يا ذا الأسماء الحسنى.
Na hata kama una ghadhab, basi ile uadilifu uwepo pamoja na kuchukia kwako. Usipitilize mpaka ukaenda ukafanya dhulma, ukawadhulumu au ukamdhulumu yule uliyomkasirikia. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema alulamau warathatul anbiya, hawa ndio maulama, ndio warithi wa mitume. Leo maulama wanachafuliwa kwa aina nyingi, na watu unakuta wanajipongeza, wanacheka kabisa, mata tumemaliza bado pale. Wallahi fantadhiru saa, subirini saa. Na wallahi umma wa namna hii haufaulu, lan yanjahu, hawatafaulu. Muumini akichukia kwa ajili ya Allah, isimchukue yeye kumdhulumu yule anayemchukia. Mchukie mtu lakini haki mpe, mnyonge mnyongeni, haki mpeni, usimchukie mtu kapitiliza.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، أرسله الله تعالى بالهدى ودين الحق، فبلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وجاهد في الله حق جهاده حتى ترك أمته على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. اتقوا الله وأطيعوه، اتقوا الله فيما أمركم الله به، وانتهوا عما نهاكم الله عنه وزجر. Ahibba, inshallah kwa dakika hizi chache tutakuwa tunazungumzana kuhusiana na masala ya uadilifu. Hotuba ya leo itazungumzia uadilifu. Awali ya yote, naihusia nafsi yangu na kuzihusia nafsi zenu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani kumcha Mwenyezi Mungu ni sababu kuu ya mtu kuingia katika pepo ya Allah. Pia kumwasi ni sababu kuu ya mtu kuingia katika moto, adhabu. Unwani ya hutuba kama nilivyosema inasema iltizamu al-adl wal-insaf ma'a al-muwafiq wal-mukhalif. Maana yake ni hivi: kulazimiana na uadilifu na kutokuwa mbinafsi na yule mtu unayeafikiana kimawazo, kirai, pia kuwa mwadilifu na yule mtu unatofautiana naye. Hii ndiyo anwani ya khutba, tutakwenda nayo kadiri ya Allah atakavyojalia. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Qur'ani, ya ayuha alladhina amanu kunu qawwamina lillahi shuhadaa bilqist wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa wattaqu llaha inna Allaha khabirun bima ta'malun. Enyi mlioamini, kuweni waangalizi na wasimamizi wa haki, itekelezeni haki vilivyo na isimamieni, na hakikisheni mnaipitisha katika misingi ya Allah alivyosema. Na ikiwa mtatakiwa kutoa shahada, ushahidi wa jambo lolote, basi toeni ushahidi kwa uadilifu. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu, isikufanyeni chuki, nyongo, fundo zilizoko baina yenu na baina ya wale mnaotofautiana nao mkaacha kufanya uadilifu. Abadan, haitakikani kabisa. Idilu, fanyeni uadilifu, hata kama ule uadilifu utakuwa unarudi kwa nini. Wattaqullah, na mcheni Mwenyezi Mungu, inna Allah khabirun bima ta'malun, Allah anajua katika yale mnayoyafanya.
Sheikh Abdurrahman As-Saadi, shekhe wake Ibn Uthaymeen rahimahullah, mmoja katika maulama wa ahli sunna wal jamaa, anaifasiri aya hii kwa kusema wa min a'dhami anwa'i alqist, kama kuna uzito, kama kuna daraja ya juu kabisa ya uadilifu, alqistu fil maqalat, ni kwa mtu mwadilifu katika yale anayoyasema. Unaponena jambo lolote, hakikisha kuna uadilifu, hakuna majivuno, hakuna kubeza mtu mwingine. Sema kile ambacho wewe unajua hiki ni haki kusema. Alqistu fil maqalat walqailina, na wale wasemaji pia uwape uadilifu, wape uadilifu. Wanapopatia sema wamepatia, wanapokosea sema hapo wamekosea, wangefanya hivi. Na ukikosoa ukosoe kwa adabu, sio kukosoa kihuni. Alafu Sheikh Saadi anaendelea kwa kusema fala yahkum li ahadi alqawlain, mtu asije akahukumu moja katika kauli mbili, kuna kauli hii na kauli hii akahukumu, au ahadi almutanazi'ain, au kuna wawili wamegombana, wametofautiana, moja kwa moja mtu anaingia kuhukumu, huyu kapatia, huyu kakosea, huyu muovu, huyu si muovu. Hapana, hapana, lazima uangalie kwamba nani yuko katika uadilifu hapa, nani yukapatia. Liintisabihi, wengine wanafanya hivi kwa sababu ni mtu wake, wanakula naye, wanalala naye, wanashinda naye. Kwa hiyo hata kama hakupatia anasema fulani ndio anaipatia. Au mailihi li ahadihima, au mtu analalia upande mmoja pasina sababu zozote. Uadilifu uko wapi hapa? Sheria haikubali ndugu zangu katika imani kufanya hivyo. Bali anasema Sheikh Saad, bal yaj'al wijhatuhu al-adli bainahuma, bali iwe kazi yake ni kuwa mwadilifu kati ya wawili, na ndiyo jamii itakaa vizuri. Lakini kama mtu itakuwa wewe mazoeo yako ni upambe, hutaki kusimamia haki dini ya Allah, hata jamii yenyewe haiwezi kukaa kwa amani na salama, kwa sababu bado hatujasimamia kitu kinachoitwa uadilifu. Akaendelea Sheikh Saadi kusema wa min alqisti, na katika uadilifu, adau shahadatu allati indak ala ayi wajhi kana, ni kutekeleza wewe ukitakiwa kutoa ushahidi utoe ushahidi ulionao uliouona. Al-Imam Bukhari rahimahullah, kabla sijamaliza maneno ya Sheikh Saadi, siku moja katika rihila zake za talabul ilm, anaingia anakwenda kutafuta hadithi, akakuta watu wawili wanagombana, wawili yatanazaani yatashajaran, wawili wanagombana. Akasimama akaangalia wanavyosema, huyu anasema, aliona kama kuna ishara tu, ile lugha alikuwa ifahamu, huyu anazungumza na huyu anazungumza, lakini haelewi haya maneno gani, lakini anaona kama kuna, mbona kama kuna sintofahamu iko hapa. Akasikiliza, akaangalia walivyojibizana, lakini kwa kuwa hawakushikana, imamu akaondoka. Watu wawili wale walipokwenda kwa kadhi kwenda kushtaki, sasa wanashtakiana, mmoja anatafuta haki na mwingine anaipinga haki. Walipokwenda kule wakaulizwa nani alikuwa shahidi? Wale wakasema hakukuwa na yeyote, lakini kulikuwa na mtu mmoja mwenye athari ya safari, mwaweza kumjua? Anasema mimi naweza kumfahamu, ameingia nyumba fulani. Akatakiwa al-Imam Bukhari akaenda akaombwa atoe ushahidi. Imam Bukhari rahimahullah akaambiwa, vipi ulikutaje? Haijui ile lugha, lakini lihifdhihi wa liadalatihi faqala kama qalahuma, kwa ajili ya hifdhi yake, hifdhi na uadilifu wake, akayarejea yale maneno, akasema huyu alisema hivi moja mbili tatu, hajui ile lugha. Wa pili huyu alisema hivi na hivi. Yule hakimu akamwambia jazakallah khair, nimejua nitahukumu vipi. Imam Bukhari akaondoka zake, pakapatikana ushahidi. Ndiyo inatakikana ndugu zangu tuwe hivi. Hii dunia haiwezi kuwa na salama kama uadilifu utaondoka. Uadilifu ukiondoka, nafasi yake inachukua dhulma. Anaendelea Sheikh Saadi anasema hata ala alahbabi, ushahidi ukitakiwa kuwatolea watu ambaye ni marafiki zako na jamaa zako, kama wao ni wakosaji, sema tu hapa wamekosea. Bal ala nafsi, pali nafsi yako pia ikusute, ikikosea iambie imekosea. Kwa sababu siku zote ndugu zangu, mtu anaweza kuwa anailea nafsi yake akidhani anachofanya ni sahihi, kumbe si sahihi. Uikosoe pia, hata kama kile unachosema kitarudi kwenye nafsi yako ikaiumiza nafsi yako, basi usiache, au wewe utaangamia kule. Sema hii hakika, hii ndiyo dini na ndiyo Allah subhanahu wa ta'ala ameteremsha huu uadilifu.
Mwenyezi Mungu anaendelea kusema katika Qur'ani, katika Surat Al-An'am, wa idha qultum fa'dilu walau kana dha qurba, na mkiambiwa fanyeni uadilifu hata kama ni watu wenu, ni jamaa zenu, wa jirani zenu, ni ndugu zenu katika imani, ni ndugu zenu katika damu. Ukitakiwa kutoa ushahidi, toa ushahidi, usiangalie huyu ni nani. Yaqulu Sheikh Saad rahimahullah, ay bimuraati sidqi, kwa kuangalia ukweli, fi man tuhibbuna wa man takrahun, ukati mnatoa hili ukweli uweko katika wale mnaowapenda, watoleeni vile vile kama kilichotokea kile kilichotokea ulichotakiwa ukitoe kile kile vile vile, mimman takrahuna, na wale mnaowachukia. Wal insafu, na kuwa munsif. Munsifu ni kila mtu kumpa haki yake, ndugu zangu, kutokuwa mbinafsi, kutokumnyima mtu haki yake ndio insaf. Wa adamu kitmani ma yalzim bayani, na kuacha kuficha yale ambayo yanatakiwa yabainishwe, yawekwe wazi yale mambo umetakiwa yaweke wazi. Fa inna almaila ala man takrahu fihi bilkalami fihi, hakina kulalia kwa mtu kimaneno au fi makalati au katika mazungumzo ya mtu, ukaacha kutekeleza haki, ukaacha kusema kweli, ukaacha kutoa uadilifu. Min adh-dhulmi almuharram, ni katika dhulma iliyoharamishwa, ni dhulma, ni dhulma. Anasema Sheikh Saadi, bal idha takallama alalim, hata akizungumza mwanachuoni fi makalati ahli albid'i, anawazungumzia wazushi, wazushi na uzushi wao, pamoja na uzushi wao umepitiliza kiasi, lakini anaambiwa nini? Yajibu falwajibu alayhi an yu'tiya kulla dhi haqqin haqqahu, ampe kila mwenye haki haki yake, wa an yubayyina ma fiha min alhaqqi walbatil, na abainisha aseme hapa wao wanaozua, hapa wamepatia, hapa wamekosea, hapa wamezidisha, isije ikamchukua kwa sababu anawazungumzia wazushi, basi akaenda mpaka akapitiliza mipaka, itakuwa hiyo si sahihi. Huu ndio uadilifu ndugu zangu. Anas radhiallahu anhu anasimulia hadithi kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema thalathun munjiyat, kuna mambo matatu yanaokoa, mambo matatu yanaokoa. Khashyatullahi fi sirri wal alaniya, kwanza kumwogopa Mwenyezi Mungu katika siri, ukiwa peke yako unamwogopa na ukiwa na watu pia unamwogopa. Haya ni katika yale mambo yanayookoa. Akaendelea kusema Anas, hadithi aliyopokea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akasema waladlu fi ridha, waladlu fi ridha walghadab, na kuwa unafanya uadilifu hata kama umeridhia, lakini uadilifu uwepo, usije ukapitiliza. Na hata kama una ghadhab, basi ile uadilifu uwepo pamoja na kuchukia kwako, usipitilize mpaka ukaenda ukafanya dhulma, ukawadhulumu au ukamdhulumu yule uliyomkasirikia. Qala al-Manawi, al-Imam al-Manawi rahimahullah, mmoja katika wanavyuoni wa Ahli Sunna, anasema fala yahmiluhu al-ghadab ala madha ala al-jur, isimchukue mtu kutokana na hadithi ya Mtume anasema isimchukue mtu ile ghadhabu kwenda akafanya mpaka akafanya kibri, wala madha wala ridha ala alwuqui fil mahdhur, wala kumridhia mtu, kimridhia mpaka unamwachilia unaingia kwenye madhambi, unamridhia mpaka unamwacha mtu anafanya madhambi mbele yako, anadhulumu, wewe hutaki kumrejesha, liajli ridha almakhluq, kwa sababu unataka kuwaridhisha watu, wewe hutaki kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wapi uadilifu uko hapa ndugu zangu? Lazima tukubaliane, unayeafikiana naye mpe ile haki, na unayetofautiana naye pale anaposema kweli sema ndio, pale aliposimamia sema ndio, lakini sio unawafurahisha watu, sio unaifurahisha mitandao, sio unawafurahisha watu kwenye madishi au kwenye matelevision, na huku unasema uongo na kuwadanganya watu. Hebu tuangalie uadilifu kidogo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, namna gani alikuwa yeye mwadilifu. Mtume alikuwa mwadilifu wa waadilifu. Tuangalie katika vita ya Badr, asimlia sema waqafa ar-rasul sallallahu alayhi wasallam fi ghazwati al-Badr al-kubra, alisimama Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam katika vita ya Badr. Vita ya Badr, Mtume alikuwa kawaida yake anapokwenda katika vita analipanga jeshi kwa safu, kwa laini. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alisimama, aliposimama kawaida yake analikagua gwaride. Aliposimama wakana nini? Bikadhibin fi yadihi, alikuwa na fimbo kwenye mkono wake.
Famarra bisawadi bin Ghariya, akapita kwa Sawadi bin Ghariya, wa huwa khariju min as-safi, huyu alikuwa nje ya safu kidogo, tumbo lake limezidi. Nini alifanya? Fadharabahu bikadhib, akamrusha. Dharbi ya hapa ni dafi, dafi bikuwa, akamrejesha kwa nguvu, akamrudisha yule mtume, akamrudisha Sawadi, akamwambia rudi, akamwambia istakhim ya Sawadi, kaa vizuri wewe, bado hujaangalia safu. Sawadi kumbe lile jambo kidogo limekwenda limemuumiza, lakini ana jambo lake. Akamwambia aujatani ya Rasulallah, umeniumiza ewe Mtume sallallahu alayhi wasallam. Waqad bu'ithta bilhaqi waladl, na umetumwa kwa uhaki na uadilifu. Vipi, mbona sasa waniumiza eh? Nini alifanya Mtume sallallahu alayhi wasallam? Fakashafa an batni, Mtume akalifunua tumbo lake, mwambia Sawadi, taal istakhid. Baada ya Sawadi alipomwambia fa akhidhni an nafsik min nafsika, nataka kulipiza kisasi ewe Mtume sallallahu alaihi wasallam, la mimi lazima nilipe. Mtume akamwambia hilo si shida bwana. Fakashafa an batni, akaliachia tumbo lake wazi, akalifunua. Faqala ta'ala ya Sawadi istakhid, hai lipiza kisasi. Kasawadi alifanyaje ndugu zangu? Sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam nini alifanya? Anasema fa'atanaqahu, akaenda akalibusu lile tumbo, akalibusu kwanza akamshikilia Mtume, akampiga pabaja, akamkumbatia, kisha baada ya pale waqabbala batnahu, na tumbo lake akalibusu. Baada ya kulibusu lile tumbo, Mtume akashangaa sana. Faqala alayhi salatu wassalam, ma hamalaka ya Suwad ala hadha, kipi kilichokufanya ufanye hivi? Mimi nilitaka ulipe kisasi, hii ndio umelipa kisasi. Akasema pale Suwadi akasema, ya Rasulullah, aradtu an yakuna akhir alahdi an yamassa jildi jilduka. Mtume, nilichokusudia mimi mwisho wa maisha yangu ngozi yangu igusane pamoja na ngozi yako. Fadaa lahu bikhair, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwombea khairi. Angalia Mtume ndugu zangu, kiongozi gani wa daraja gani ambaye anaweza kukosolewa pale akaambia hujafanya uadilifu, pale pale akasema bwana, na mimi niko tayari urejeshe, na mimi niko tayari ufanyaje, urejeshe. Nani? Uadilifu wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye sisi tunasema umepita na umepitiliza. Hakika Waislamu tunatakiwa tuwe hivi. Ni watu wangapi leo ambaye ni wasusuavu wa moyo? Ni watu wangapi wanawanyanyasa leo watoto? Ni watu wangapi wanawanyanyasa walemavu? Ni watu wangapi leo kwa nguvu zao barabarani hawawezi kuwapisha watu, wanaweza wakafunga barabara, mtu watu wanatafuta wapite wapi, kuni watu kibaya zaidi anaweza kuja kuwa hata mzee mtu mzima anakuja au mwanachuoni, watu wamefunga njia bila sababu zote. Uadilifu uko wapi ndugu zangu katika imani? Barakallahu li wa lakum bil Qur'an al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu ma tasma'una wa tubu ila Allahi jami'a ayyuhal mu'minun la'allakum turhamun. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Ahibba, tukiendelea na khutba yenye anwani ittizamu al-adli wal-insaf ma'a al-muwafiq wal-mukhalif, kulazimiana na uadilifu na kuwa mtu unatoa haki kwa sawa kwa yule unaafikiana naye na yule unatofautiana naye. Hakika ndugu zangu, nataka nikwambieni katika dunia ya leo ukitofautiana mtu kwa mtu, hawakusoma, waliosoma hawajulikani kabisa kwa wakati huu. Utakuta mtu aliyesoma anatofautiana na mwenzake, wallahi anaweza kumtoa kwenye dini, anaweza kumwonyesha hata huyu anachofanya kipo. Tofauti ndogo. Kwa nini huyu mwadilifu kusema hapa bwana shekhe tunaona amekosea, hapa amepatia? Kwa nini isiwe hivi? Hivi ndio Mtume swalla salam anataka tuache yale ubinafsi uliopitiliza mpaka kiasi, yani umma unashindwa kuelewa tunaelekea wapi. Akhraj al-Imam Muslim عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال إن المقسطين في منابر من نور عن يمين الرحمن عز وجل وكلتا يديه يمين. Anasema al-Imam Muslim anaisimulia hadithi ya Abdullah ibn Umar, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, hakika wale wanaofanya uadilifu watakuwa juu ya mimbari za nur, watafunikwa na nur kuliani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na yote mikono yake Allah iko kuliani. Neema iliyoje uwe mwadilifu ukafunikwa na kivuli. Alladhina yaadiluna, kina nani hawa? Alladhina yaadiluna fi hukmihim, ni wale wanaofanya uadilifu katika hukumu zao. Ndugu zangu katika imani,
Wanafanya uadilifu katika hukumu zao. Wa ahlihim, na wanafanya uadilifu kwa watu wao. Wama wallau, na wala hawafanyi dhulma kwa watu wao nyumbani, kwa wake zao na watoto wao na wale wanaowasimamia, wanafanya uadilifu. Hawa ndio watapata tiketi ya kwa nini watakuwa kwenye kivuli cha Allah subhanahu wa ta'ala. Kivuli sio kivuli tu, bali watafunikwa na nuru. Ammar ibn Yasir radhiyallahu anhu wa ardha anasema, thalathun man jamaahunna faqad jamaa al-iman, mambo matatu atakayefanikiwa kuyakusanya atakuwa amekusanya imani. Minha, miongoni mwa haya mambo matatu, al-insafi min nafsik, ni mtu kuwa munsif, mwadilifu. Yani wewe hulali kwa mtu yoyote mpaka watu wanakupigia mfano, mkiwa na shida nendeni kwa fulani. Na ndivyo ilivyokuwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mkiwa na tabu nendeni kwa fulani. Angalieni Mayahudi kuhusu rajm, aya ya kuuliwa aliyezini, aliyezini wa kiume na aliyezini wa kike. Rajmi katika Taurati ipo. Mayahudi wakafanya hila ya kuiziwia kwamba kulikuwa wanazini wale watukufu ashraf, wale watu wenye heshima wanazini, tutawaua vipi? Angalia Mayahudi walivyo, wakageuza hii hukumu, wakasema aliyezini tumpake rangi nyeusi usoni, najaluhu asawad fi wajhi, tuweke nini? Rangi nyeusi, wa kiume na wa kike, kisha tuwapandishe kwenye punda, wa kiume aangalie mbele, wa kike aangalie nyuma, au aksi au kinyume chake. Alafu tuwazungushe sokoni tukiwaambia hawa wamezini, hawa wamezini, hawa wamezini. Ikimalizika hivi tunawarudisha wateremke, mtu aoge na sabuni atakate, basi adhabu imeisha. Pamoja na kwa adhabu iliyozini, waliozini wauliwe. Angalia wanataka kufanya nini. Lakini mahalu shahidi, kwa nini nimekuleta huku? Mahalu shahidi ni kwamba walikuwa wanataka kuifunika kabisa, lakini haki ni haki na itaendelea kumsuta mtu hata kama hakuitoa. Alipokwenda Mtume sallallahu alaihi wasallam Madina, wakadhani inaweza ikapatikana nafuu. Siku moja wakazini wawili wakasema, nendeni kwa Mtume yule bwana, nendeni yule, inawezekana rajimi ikawa na hadi na fimbo tu, haina mtu kuuliwa. Walipokwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasimulia Abdullah bin Salam, ambaye Abdullah bin Salam huyu alikuwa ni Yahudi akasilimu akawa sahabiyu. Anasema walipokwenda yule mtu kuuliza, baada ya kuuliza akaambiwa rajmun rajmun rajmun. Mtume akamwashiria na akamwonyesha, anakuambia kwenye Qur'ani imo na kwenye Taurati yenu imo. Yule mtu kuonyesha kwamba haimo, anataka kumwambia kwamba Mtume haimo, akafunika ile sehemu kwa mkono wake ili kuzima Abdullah bin kuzima adhabu. Abdullah bin Salam akamwambia inua. Alipoinua ikaonekana nini? Anaficha aya ya rajmi. Mtume akawarujumu wale Mayahudi wawili. Angalieni uadilifu. Mtume aliwafanyia uadilifu kila anayekwenda kwake, hakumwangalia huyu ni mtukufu au sio mtukufu. Vipi wewe unashindwa kufanya uadilifu katika mambo madogo kabisa na vitu vidogo ambavyo viko ndani ya uwezo wako? Simamia uadilifu, ndugu zangu. Leo matatizo yamejazana misikitini, yamejazana kwenye mataasisi, yamejazana katika jamii za Kiislamu. Nini? Uadilifu hauko na ubinafsi umejaa, insafi imeondoka. Leo tunapiga kelele tukikoseana kidogo tu kwenye internet, tukikoseana kidogo tu muhadhara, tukikoseana kidogo tu kaseti, tukikoseana kidogo tu basi waite watu niwaeleze. Nani ndiyo Mwenyezi Mungu anasema hivi? Ndugu zangu katika imani, huo ndio uadilifu. Sisi tumeambiwa hivi, tunaiacha Qur'ani, tunaikanyaga, alafu wakati huo mtu anasema tunataka hukumu ya Mwenyezi Mungu, hukumu ya Mwenyezi Mungu. Wewe unavioga, unavikanyaga vitu ambavyo ni hukumu ya Mwenyezi Mungu. Hukumu gani unaitaka wewe kama nyuma yake hakuna jambo hapo? Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi wa rasuli, farudduhu ila Allahi wa rasuli. Hatutaki, tunamwambia mwingine tu, sisi hatutaki. Tukitofautiana Waislamu, uadilifu ni kurejea kwenye kitabu na Sunna. Vipi leo watu wanachafuana kiasi hichi? Inakuwaje? Kibaya zaidi wanachafuliwa wanavioni, umma, ulama, ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema alulama warathatul anbiya, hawa ndio maulama, ndio warithi wa mitume. Leo maulama wanachafuliwa kwa aina nyingi, na watu unakuta wanajipongeza, wanacheka kabisa, mata tumemaliza bado pale. Wallahi fantadhiru saa, subirini saa, na wallahi umma wa namna hii haufaulu, lan yanjahu, hawatafaulu.
Hatutafaulu mpaka turudi katika kitabu na tuangalie marahil. Uadilifu bana tunauweka kando. Naendelea kusema na hadithi ya Ammar ibn Yasir aliposema, thalathun man jamaahunna faqad jamaa al-iman, al-insafu min nafsik, ni wewe kuwa munsifu ya jamaa, usimnyang'anye mtu haki, kuwa mwadilifu, acha ubinafsi. Wa badhlu salami ala alalami, na kumsalibia kila mtu unaokutana naye, na inahafifisha kweli wallahi, ndugu zangu katika imani, salamu inapunguza makali ya uadui. Haya ndiyo mambo yanayomwokoa mtu na yanamrudisha katika uadilifu. Ahiba, tukiendelea tunamwangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndiye huyu tumemwona. Hebu tuangalie sahaba mmoja, jinsi gani masahaba wa Mtume. Hatutaweza kuangalia moja baada ya mwingine katika hutuba yetu hii. Hebu tumuone moja tu. Tunamkuta hapa nani? Al-akhi Abdullah bin Rawah anasema wabatha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam Abdullah bin Rawah ila Khaybar. Mtume sallallahu alayhi wasallam alimtuma Abdullah bin Rawah aende Khaybar. Madina na Khaybar kwa wakati ule ni kilomita baina ya 8 mpaka 9, si mbali sana, kulikuwa ni mbali wakati ule chaka, lakini sasa hivi miji imeungana, ni nje kidogo ya Madina. Kulikuwa na miti ya mitende kule. Mtume akamtuma sahab Abdullah bin Rawah liyahrusa lahum thimar, ili aweze akawavunie tende, akachukue tende arudi nazo Madina. Kitu kilichofanyika pale, faaradu an yarushuhu, kama kawaida ya Mayahudi wakataka wampe rushwa ili wachukue tende, baadhi ya tende wachukue na mtume asijue kule. Angalia uadilifu wa masahaba. Nini Abdullah bin Rawah aliwaambia? Ya a'da Allah, ewe maadui wa Allah nyinyi, tutuimuni suhta, mwataka kunilisha kibudu, mwanilisha nyamafu. Wakad jitu min indi ahabbi nnasi ilayya, na nimetoka kwa mtu ambaye wallahi nampenda zaidi. Imekuja kwa sighati tafsil, ahab, nampenda zaidi, imetoka kwa mtu ninayempenda zaidi. Wala antum abghadhu alayya min alqirdati walkhanazir, na nyinyi wallahi mwachukiza kweli kwangu mimi kuliko mbwa wala nguruwe. Subhanallah, kuliko mbwa na nguruwe. Lakini anawaambia yote haya, fala yahmilni, mahallu shahid, fala yahmilni bughdhi, haiwezi kunichukua kukuchukieni kwangu mimi ninavyokuchukua, wa hubbi iyahu, fala yahmilni bughdhi iyakum, hakuto kunichukua mimi hii hali nilionayo na kuwachukia kwenu, wa hubbi iyahu, na kumpenda kwangu Mtume sallallahu alayhi wasallam, ala alla adila alaykum, niache kufanya uadilifu. Uadilifu utaufanya tu. Hapa ndio mahali shahidi. Hawa wanamtaka kumpa rushwa, ameikataa na ametoa maneno makali, lakini akawaambia, bwana, kama ni uadilifu nitakufanyieni, pale mtakapopatia tuko pamoja, mtakapokosea mimi niko mbali. Mayahudi unajua walisemaje? Qalu bihadha kamati samawati wal ardh, kwa hili mbingu na ardhi ndio kwa maana zimesimama. Uadilifu ndugu zangu katika imani, uadilifu katika imani. Ibn Abdul Barri anasema katika kitabu chake asema, anna almu'mina idha abghadha fi llah fala yahmiluhu albughdha ala dhulmi man abghadhahu, mu'min akichukia kwa ajili ya Allah isimchukue yeye kumdhulumu yule anayemchukia. Mchukie mtu lakini haki mpe, mnyonge mnyongeni, haki mpeni. Usimchukie mtu kapitiliza ukaacha kufanya uadilifu. Ibn Abdul Barr, mmoja katika mwanavyoni wa Malikia, ana kitabu chake cha Al-Istidhkar na vingi katika vitabu. Ahiba, tuko hakika, huu ndio uadilifu. Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam kuna wakati alipatwa na mtihani wa nyumbani kwake yeye na mama Aisha radhiallahu anha. Mtume akashindwa kujua hili jambo liko vipi, anasubiria wahi. Hebu tusome hii hadithi kwanza. Wasaala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam Zainab binti Jahsh, Mtume akamuuliza Zainab binti Jahsh, ya Zainab, Madha alimti au raaiti, Zainab, waonaje wewe baina yangu mimi na Aisha? Hili swala la Aisha anasingiziwa kuwa amezini, walionaje wewe? Na Zainab ni mke na Aisha ni mke, najua na nyinyi mnajua wenza wawili mvutano unakuwa vipi baina ya wanawake. Kuna vile vitu vya kike vile kwamba huyu ni mke na huyu ni mke, zile ule wivu ule. Mtume anamuuliza moja katika wake zake, wasemaje Zainab binti Jahsh? Inawezekana hapa kuna umeona nini? Au unafahamu nini? Hebu unaweza kuniambia? Faqala ya Rasul Allah, Zainab anamjibu Mtume, anamwambiaje? Ahmi basari ahmi sam'i wa basri ma alimtu illa khaira. Mtume sallallahu alaihi wasallam, wallahi mimi nahifadhi na kinga masikio yangu na kinga macho yangu, sijui ila kheri, natarajia Aisha hakufika, ni kheri tu hakufika. Angalia ndugu zangu, angalia wakati ishaati imezuka katika vita, katika moja ya vita ya Banul Mustaliq, wakiwa njiani Mtume sallallahu alaihi wasallam wanarudi na jeshi, Aisha anakwenda kujisaidia, akirudi amepoteza sehemu katika kidani chake cha kuvaa, anarudi kukitafuta, jeshi likaondoka, akasinzia. Alivyosinzia, alipokuja Sufyan ibn al-Mu'attal, yeye ndio alikuwa anaokota kila kilichobakia nyuma, anamkuta Aisha, na alikwisha kumuona Sufyani Aisha kabla ya kupewa nini, kabla ya aya za hijabu, kwa sababu baada ya aya za hijabu wanawake walikuwa hawaonekani wa Madina. Unaambiwa ilikuwa ni kama utazani kivuli au utazani ilikuwa ni chaka, jinsi walivyokuwa wamevaa hijabu. Anasema nilikuwa namjua. Anasema akafika pale bila kutoa, kimya kimya na kumwashiria pande, wakaondoka. Wanafika Madina, Abdullahi ibn Ubayya ibn Salul akaanzisha kwamba Aisha amezini na Sufwan. Na siku zote uvumi ni mbaya, sio kwamba imeishia hapo. Wallahi wakaunga na watu wengi wema nyuma. Uvumi ni kitu cha kibaya sana. Inatakikana Muislamu ujenge hivi, anapokuja mtu na kitu kigeni mwambie mimi sikuamini wewe, lete ushahidi. Kinyume hapo utakuja tumbukia. Ukaangalia umbea umeanzia kwa mtu mzima au kwa mtu wa heshima au kwa shekhi. Likaenda lile jambo linafukuta chini chini mpaka likafika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume ikafikia kumhama Aisha, Mtume ikafikia hakuna kinachobakia zaidi ya asalamu alaikum basi. Baadaye Aisha na yeye akafahamu kwamba kuna hili linaendelea, analia mpaka Mtume anamruhusu aende kwa Abubakar, aende kwa baba yake akaugulie nyumbani. Aisha anaungulia machungu. Wakati mgumu kama huu, Mtume anamuuliza mmoja katika wake zake, unasemaje kama ni hao wa kwetu, wewe unadhani jawabu la namna gani? Ah, huyu si aende tu bwana, atatuletea ukimwi. Lakini wallahi uadilifu hukuisha hapo. Pamoja na hivyo lakini wakaingia Hamnata binti Jahsh, ndugu yake na Zainab, wallahi akaingia katika huu mkumbo. Mistah ibn Uthatha akaingia na Hassan ibn Thabit akaingia katika hili, katika waliokuwa wakizungumza hili. Baadaye Qur'ani inashuka, watatu hao katika Waislamu wakapigwa fimbo 80. Sijui leo kama hizi tungekuwa zinatekelezwa hadi leo tungepigwa, wangepigwa wangapi hapa ndani? Wangapi wangepigwa ndugu zangu? Angalieni uadilifu ndugu zangu. Uadilifu ni kitu muhimu sana. Muhammad ibn Sirin rahimahullah, mmoja katika wanavyoni wakubwa, asema miongoni maneno ya Muhammad bin Sirin anasema, dhulmu li akhik, kumdhulumu ndugu yako, an tadhkura minhu aswa ma raait. Kama dhulma ipo ndugu zangu, ni wewe kumdhulumu ndugu yako, unataja maovu, aswa ma raaita, maovu uliyoyaona kwa ndugu yako ndiyo wewe unayataja. Wataktumu khairahu, na khairi zake zote unazificha. Wallahi hii ni dhulma kubwa sana, na ndiyo sasa tulivyo. We nenda tu kwenye vijiwe utasikia ni maovu tu ya watu, lakini kheri za watu hazitajwi. Tunakwenda wapi ndugu zangu? Muhammad bin Sirin, mmoja katika wanavyoni, anasema hii ndio dhulma ukisikia, na wallahi utadhani alikuwa anazungumza kama anatuona sisi katika zama hizi. Hebu tumwangalie Ali ibn al-Madini, mwalimu wa imamu wake Imamu Bukhari rahimahullah. Suila an madha an abih, aliulizwa siku moja Ali ibn al-Madini, vipi baba yako, unasemaje kuhusu baba yako? Swali hili mtu akiulizwa leo anaweza kupigana, naweza kutoa matusi kweli kweli. Wewe unaulizwa kuhusu baba yako unasemaje? Tunataka kujua hali ya baba yako, vipi unamuonaje?
Ali ibn Madini akamwambia isalu ghairi, nendeni kamuulizeni yoyote, mnataka mimi niwaambieni udhaifu wa baba yangu? Wale watu wakamwambia saalnak ya imam, wewe tumekuuliza utatujibu. Faatraka birasihi, akatingisha kichwa. Faqala hadha huwa din abi dhaif. Jamani, hii ndio dini. Baba yangu mtu dhaifu bana, ana mapungufu kweli kweli, ana sari, anaweka wazi. Angalieni uadilifu ndugu zangu, angalieni uadilifu, lazima tuwe waadilifu. Alimamu Shafi rahimahullah anasema ma kallamtu ahadan illa ahbabtu an yusaddada wa yuwaffaka wa yuana wa takunu alayhi riayata min Allahi wa hifdhihi. Imamu Shafi anasema wallahi mimi sikusimama kuzungumza na mtu yeyote kwenye dini namzungumza, nataka huyu mtu apate taufiki ya Allah, awe mtu mzuri, au atoke kule aliko, Mwenyezi Mungu amnyooshe kwenye haki, au apate msaada wa Allah subhanahu wa ta'ala, na awe chini ya Allah na hifadhi ya Allah. Nani Imam Shafi anasema, akaendelea, wama kallamtu ahadan kattun illa walam ubali bayyana Allahu alhaqa ala lisani au lisani. Na pia sisemi na yeyote ninapotaka kumwonyesha njia ya sawa. Wakati huo huo siangalii ninavyomwambia ndo atarudi kweli au hatarudi, siogopi. Allah akimbainisha haki kupitia kwenye ulimi yangu, hichi nilichokuwa nasema, nasema alhamdulillah. Akipitisha haki Allah kutokana kupita kwenye ulimi wake, nasema alhamdulillah. Yani hana kibri, anapopeleka nasaha anapeleka kama ilivyo. Ndugu zangu ahiba, nimalize na maneno ya Imam Shafi yanayosema ma nadhartu ahadan illa ala nasiha. Imam Shafi anasema hata mjadala nikitaka kujadiliana na mtu, anasema wallahi ilikuwa ni mlango wa nasiha. Leo ukitaka kujadiliana na mtu anakuambia hiyo ni wau gani, hiyo ni lamu gani, lamu gani na wau gani na mahusiano gani? Lete dalili ya Qur'ani na Sunna. Unamwambia mtu hii ya kufanya mtume, mtu anaanza kusema unajua hii kullu, hii ni kullu kullia au kullu juzia. Yote hii ni aina ya kibri. Kullu juzia wa kullu baadhia wa kullu kullia inaingiaje katika maneno? Unaambiwa hiki hakufanya mtume na mtume amefunga, asichokifanya hakipo. Mtu anakuambia hii ni kullu, ni kullia, ni baadhia, ni juzia. Anaanza kuleta mbwembwe. Hii ni aina fulani ya kibri. Lakini Imam Shafi rahimahullah anasema ma nasahtu ma kallamtu ma nadhartu ahadan illa ala nasiha, sikuzungumza na mtu yoyote ninapomwona yuko mbali na dini ila namnasihi. Na katika riwaya au ahbabtu alla yukhtia, napendelea asikosee. Ndugu zangu katika imani, mada ilikuwa iltizamu al-adl wal-insaf ma'a al-muwafiq wal-mukhalif, kulazimiana na uadilifu, kubakia kwenye uadilifu na kuwa munsif, unatoa haki sawa pasina kwa yule ambaye unaafikiana naye na kwa yule ambaye unatofautiana naye. Haijalishi huyu unatofautiana naye vipi, anapopatia sema amepatia, na wale usifanye ujeuri. Uadilifu ndugu zangu ni kitu muhimu. Insha Allah, walkalamu baqiya au walhadithu baqiya. Itaendelea hutuba hii katika wiki ijayo biidhnillah. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم وحد بين صفوف المسلمين، اللهم وحد بين صفوف المسلمين، اللهم وحد بين صفوف المسلمين، اللهم ألف بين قلوبهم، اللهم ألف بين قلوبهم، اللهم ألف بين قلوبهم يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. عباد الله، اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا.